Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya afya ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekariri haja ya kuwepo kwa ushirikiano wa karibu baina ya mataifa, washirika wa kimaendeleo na taasisi za kifedha katika kukabiliana na athari za kiuchumi na kijamii zinazotokana na janga la COVID-19. Rais Kenyatta alisema juhudi za kukwamua uchumi wa kimataifa hazitafanyika kwa haraka endapo mataifa ya Kiafrika hayatahusishwa kwenye harakati hizo, na kwamba bara la Afrika lazima lisaidiwe katika juhudi zake za kujikwamua kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19.
Rais Kenyatta aliyesema hayo wakati wa makala ya pili ya kongamano la Kusi, akiongeza kuwa uchumi wa kimataifa hautaimarika haraka iwezekanavyo endapo washirika wa kimaendeleo pamoja na mashirika ya kifedha ya kimataifa hayatasaidia mataifa ya Kiafrika kujikwamua kutoka kwenye athari za janga la COVID-19.
I call on them to provide the necessary resources, and that is especially our international development partners and international financial institutions, to complement those of our governments as we implement our post-COVID-19 recovery plans.
Rais alitoa wito kwa mataifa ya Kiafrika kutafuta mbinu ambazo zitasaidia kukabiliana na athari za janga la COVID-19 na ambazo zinaweza pia kukwamua uchumi kwa manufaa ya raia wao.
The current situation is not merely a crisis, but one which has provoked nations to rethink and to come up with new innovative ways of building our nations for survival. Fostering agility within our MSME sector will be instrumental in our Build Back Better program.
Akitaja Kenya kama mfano, Rais Kenyatta alisema utawala wake umezindua mikakati ya kunusuru uchumi wa taifa kutokana na athari za korona. Alisema serikali itatangaza hatua mwafaka za kuimarisha uchumi. Kwingineko, Rais Kenyatta amewahimiza wanasayansi chipukizi nchini kutumia ujuzi wao ipasavyo na kuzindua uvumbuzi ambao unaweza kuletea taifa hili ufanisi wa kisayansi.
I firmly believe that one of the great global inventions and inventions will be one whose roots lie in the fertile soils of this exhibition.
Rais alitoa wito kwa wanasayansi pamoja na wahandisi chipukizi kujitolea kuhakikisha kuwa Kenya inakuwa kitovu cha uvumbuzi wa kisayansi na kiteknolojia.
I am encouraged to note that the participants represent the full spectrum of our diversity as a country and as a continent. But particularly heartening is the participation of two special needs schools, despite this year's constraints, demonstrating truly that disability is not inability.
Rais Kenyatta alisema kuwa akiwa mdhamini wa chama cha wanasayansi chipukizi nchini, anajivunia jinsi chipukizi hao walivyokabiliana na changamoto zilizotokana na janga la ugonjwa wa COVID-19.